How are you doing? I hope you are doing very well. I hope everything is okay. I hope mambo iko sawa. Even tunafika mwezi wa pili. It's good that time ina at least Januari imejikata so that tufanye pia na shughuli zingine na mwaka izidi kusonga. You know, there is this something that imekuwa inaendelea pale online for a couple of weeks now, na ni kitu ambayo nimejifunza something about it. I'm talking about this issue ya Mosiria na that lady, I think she's called Marion, Marion something like ule ambaye scandals zilitokea, oh, na Mr. Opande. I think wengi you know the story. So asking myself, unajua Mosiria sijamjua juzi. Mosiria I think mi kumjua ilikuwa was it ilikuwa lini? I think it was 2025 mwezi wa nne, the long holiday ya campus pale mwezi wa nne hapo. I was in Nairobi and by that time unajua mimi ni msee nafanyanga hustles hapa na pale, nafanya biashara biashara za hapa na pale. So by that time nilikuwa nafanya hawking by the way. Nilikuwa nauza wallpapers, charts and those stuffs. Wale mnazitambua, you know what I'm talking about. So ilikuwa before, ilikuwa manze unaweza enda hadi uchukue mzigo. Tulikuwa tunachukua, kama kuna wasee wanajua this place inaitwa Marikiti. Marikiti kwa Muthurwa pale on the way karibu na Country Bus hapo ama Kamkunji hapa juu. So huko ndo nilikuwa nachukua mzigo. And by that time ungechukua hiyo mzigo and then uanze tu kuuza tao ukikuja. Juu mimi mwenyewe nilikuwa nakaa huku Ngong Road, huku nini Ngong Race Course huku. So ungeuzauza ukifika place unaweza panda gari ukuje. Ama hata unaweza uza tu doi kubambe tu ukuje ukiuza. But bana Mosiria akakuwa ametukazia noma, no hawking CBD. Hakuna hawking, hakuna kufanya tu biashara anyhow. Ikakuwa manze lazima ufanye, ikakuwa lazima, ikakuwa inabidi sasa ukichukua hii mzigo yako, then unafanya nini? Inabidi uchukue gari ama uwezi fungua, unaifunga hivyo hadi venye utarudi, ufike mtaa za huku hizi base za huku chini ndo uanze kuuza, maybe uanzie Kilimani ama let's say hata hapa Hill walikuwa nasumbua bado. Tuseme umepita hapa Hill somehow pale kuanzia City Mortuary hapo ama Daystar hivyo, kama ni msee wa Ngong Road una uanzie hapo. But huko juu ilikuwanga noma. I remember one day I witnessed mama adhe tu hapo bana Mosiria, wale wanakanga kwa hii barabara. I think ndaitaja ukitoka railways, ukiingia hivi kuna venye mama leo anapanganga hapo mandizi nini. Kuna day amewavuruga mbaya. Madhe walikuwa wanalia. Wanasema wewe Mosiria wewe. Kuna hata day na wewe itakuja tu utashangaa. So mi nimekuwa tu nikiobserve hadi huyu msee akafika mahali akatolewa kwa hiyo kukuwa katibu mkuu wa mazingira, akapewa I don't know hiyo kiti yake sasa itaitwa nini kwa somehow kuna venye inaitwa huduma sijui kwa wananchi or something. I have forgotten the name of that position but naijua na wengi hata mnaijua pia. So juzi Mosiria amekuwa pia akitake actions. Unajua Mosiria by then ni mtu wa kamera, ni mtu wa kamera. Whenever he's doing something ata record, ata post. Somehow other people feel the, walikuwa na feel the guy is working. But others feel the like huwezi work on the same time uko kwa screen. Hiyo ni kama tu kukuwa content creator, like work haiendani hivyo. It's either you are working, fully working, lakini huwezi tuambia una work on screen daily. So kila mtu unajua Kenya by anakuwa na opinion yake. But Kenyans united the time when Mosiria alichukua step ya kufanya nini? Ya kutetea udem Marion. Na kusema justice for Marion. Na I think walifanya something, at least I think hadi wakashika nani Opande, akakuwa sasa CV nini, not CV, visa yake ya kutravel ikakuwa like kuna venye walijaribu wakamzuia JKIA and it was said that walijaribu wakakamata Opande.
Now, that's not even my opinion. My opinion is that people, after Mosiria amefanya what he did, wametafuta research. Unajua Kenyans si watu wa kuchukulia tu. By the way, one thing I love about Kenyans, huwezi fool Kenyans. Huwezi beba wa Kenya ufala. Huwezi. Juu saa Wakenya wameenda wakafanya research, wakaona huyu dem, what kind of that lady is. And I'm surprised that kuna videos zimeleak that the girl, she's I cannot even say it on this video because of the kind yenye kitu huwa anafanya na video zimeleak. So people are, unajua people wamekuwa na accuse Mosiria, anasema, "No, we have to fight," but who are you fighting for? I think you don't have just to rush, go and start following things, start taking actions without knowing the background of something, without knowing the background of a certain issue or a certain story. But anyway, I think people wamelearn lessons kutoka kwa history ya Mosiria, because mtu kama mimi nimelearn something if it happens before I go to judge, because kuna kuanga na a lot huko behind the scenes, behind what we are not, vitu zenye hatuoni, vitu zenye hatuambiwi zinakuanga mob sana, and maybe they are the main factors even kwa kuliko kitu tunaona on the screen. So let us not every time just rush to criticize people, rush to do judgment. Na hatujajua the whole story, hatujajua the whole story. Kwanza sasa hii Mosiria inakaa ni kama jamaa aliunga mkono mtu mwenye hata yani I don't want to say, but anyway, it's Kenya na kila mtu na opinion, kila mtu na kitu yake. Yeah, but all in all, I'm a proud Kenyan.